Waheshimiwa wabunge, naomba tutulizane, tulizane, waombolezaji wote tutulizane. Tumekutana hapa kwa mambo mawili makubwa. Kwanza, kuaga ndugu yetu, mwenzetu, mlezi wetu, rais wetu wa John Pombe Joseph Magufuli. Kwanza kumwaga, lakini pili kumwombea kama wenzake. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na upande wa serikali kote kwa kutupitisha kwenye ratiba hii ambayo ni ngumu kwa siku ya leo, ambapo ndipo tuna shughuli ya kitaifa kwa ajili ya kuaga mlezi wetu. Tunasema asante sana. Kwa jinsi hiyo muda wetu ni mdogo, na kwa hiyo nitaongoza shughuli moja kwa moja katika shughuli hii. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu kwa sana. Naomba kwaya ya Bunge tuimbie wimbo wa taifa na wimbo wa taifa.
Wa Bunge la Zanzibar, Mheshimiwa Katibu wetu wa Bunge, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu jamaa, marafiki mlioungana nasi hapa bungeni. Nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa nikiwaomba sasa tumuombee ndugu yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa mmoja wetu katika jumuiya hii ya Bunge kwa kipindi chake chote alichokuwa mbunge na waziri katika serikali yetu, na hatimaye akawa rais, akawa bado ni mmoja wetu. Naanza ibada hii katika jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mtakatifu, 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 Mungu Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Ulituumba sisi wanadamu kwa mfano wako na ukatupa utashi ili tukujue, tukupende, tukutii na tukutumikie na mwisho turudi kwako mbinguni. Tunakuomba umpokee hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekubaliwa nawe. Wewe ndiye uliyependa azaliwe nchini Tanzania na ukaruhusu tumchague kuwa rais wetu, na Roho wako Mtakatifu akamuongoza vyema. Alitekeleza majukumu yake kwa bidii na ujasiri mkubwa. Alikuwa mvumilivu, mwema na mwajibikaji wa mfano kwa kuigwa nchini kwetu na kwingineko duniani. Daima alikuwa mcha amri uliotupa watu wote kufanya kazi. Alituasa siku zote tukutangulize wewe na kukutumainia. Alijitahidi kulishika neno lako na kuliweka kwenye matendo kwa unyenyekevu mkubwa. Tunakuomba umpatie tuzo ulioahidi ya furaha ya milele mbinguni. Tunamwombea faraja mke wake, mama yake mzazi, watoto, ndugu zake na wote waliohuzunishwa na msiba huu, hasa Watanzania wote. Zaidi sote tunaliombea kifo chema, kwani hatujui siku wala saa utakapotuita. E Mungu, tunamwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Naomba ndugu zangu msimame kwa heshima, tumalizie kwa ile sala aliyotufundisha Bwana. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe kosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Roho ya
Kukutana hapa tukiwa tumegubikwa na huzuni mkubwa kumuaga kipenzi chetu sana hayati Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliyetuongoza kwa uweledi mkubwa na mapenzi makubwa chote cha uhai kwa mtumishi wako. Ulimpa nguvu, uwezo, uhodari, ubunifu na upendo kwa Watanzania, na sasa amemaliza kazi, umemruhusu alale. Kwetu sisi huzuni kuu, kwa kuwa hatumuoni tena katika ulimwengu huu. Tunaomba utupe nguvu na baraka zako kwa viongozi wote waliobaki waweze kutimiza majukumu yao kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania. Tunapoanza kuanza msimu mpya, usituache Bwana. Mpe Mama Samia Suluhu, rais wetu mpendwa, faraja kuu. Mpe Baba Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa faraja kuu. Mpe Baba Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania faraja kuu. Baba mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya amani ya Tanzania. Unatupenda Watanzania, tunajiachilia mikononi mwako safari zote hizi ambazo tunazoenda kwa mpendwa wetu, mtumishi wako, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye leo anaitwa hayati. Uongoze msafara mzima mpaka atakapolazwa tarehe 25 pale nyumbani Chato. Tunakuachia ya Baba katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. La milele mpe Bwana na mwanga milele muangazie, apumzike kwa amani. Amen.
Asante sana Mheshimiwa Anna Lupembe, yeye ni mwenyekiti wa mchakato wote. Sasa nimwite Mheshimiwa Omar Ali Omar ambaye atapata dua kuwakilisha waheshimiwa wabunge wa Waislamu. Omar Ali Omar ni mbunge wa Wete.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Awali ya yote, kwanza kwa heshima na taadhima, naomba sote tuliopo katika hadhara hii ya kuuaga mwili wa mpendwa wetu, basi ndani ya nyoyo zetu tuseme tumemsamehe kwa nafsi zetu, ili Mwenyezi Mungu mtukufu aweze kumpokea. Naomba kwa sekunde mbili tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo katika ardhi na mbingu, kwa uwezo wako na utukufu wako na rehema zako, tunamuomba Mwenyezi Mungu umlaze mahala pema mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli apumzike kwa amani. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako na utukufu wako na rehema zako na baraka zako, mjalie mpendwa wetu, umuondoshee adhabu za kaburini. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wako na rehema zako na baraka zako, umjalie mja wako huyu hayati John Pombe Magufuli safari yake uifanyie wepesi, na kila lenye uzito Mwenyezi Mungu wewe unalijua, na umuondoshee uzito huo. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wako na rehema zako na baraka zako, uipokee roho yake kwa salama na amani. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu wa rehema na amani, Mwenyezi Mungu tujalie na sisi tuliobakia, akiwemo rais wetu mpendwa Mama Samia, utujalie tuishi kwa amani na upendo, ya Rabbi, kwa fadhila zako na utukufu wako na rehema zako. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin.
Asante sana Mheshimiwa Omar Ali Omar kwa dua hiyo. Naomba kila mmoja wetu aendelee kuwa anaomba kwa imani yake mwenzake Mwenyezi Mungu. Moja kwa moja nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Spika kwa kifupi sana kwa ajili ya utambulisho, na atafuatiwa na Mheshimiwa Spika wa Bunge Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, viongozi wote mlioko hapa, machache.